Tuko tunaelekea katika kaunti 001, kaunti ya Mombasa, ambapo kila leo mtalaki wapo wakali ambao wanaibuka. Tulianza na wakali kwanza, wakali pili wakaja, wakali wao, sasa leo Wakali Chee. Kuna baadhi ya wale ambao wamekamatwa hapo. Ni operesheni ambayo iliendelezwa vipi na hadi kufikia sasa hali ikoje katika eneo hilo la Nyali uliko?
Naam, asante sana Hassan Mugambi. Ni kwamba katika kaunti Mombasa maafisa wa polisi wamekuwa wakiendeleza msako kila siku baada ya siku, na hapo jana basi kuna baadhi ya vijana pamoja na mwanamke mmoja waliweza kukamatwa. Tumeweza kuwaona hapa wakiwa wamezuiliwa katika kituo hiki cha polisi cha Nyali, na kumekuwa na majina mengi tu, kumekuwa na Wakali Kwanza, Wakali Wao, Dogo Janja, Kongo, na sasa tunasikia kuna Wakali Chee. Majina ni mengi, lakini kulingana na maafisa wa polisi wanasema kwamba wale washukiwa wa uhalifu wapo jana wamekuwa wakisakwa, na hii ni kutokana na taarifa za baadhi ya wakazi ambao waliweza kuwaeleza kuhusiana na kwamba kungekuwa na shambulizi, na hivyo basi wakaweza kulitegua. Na kwa sasa ningependa kumuhusisha OCPD wa eneo hili la Nyali, Bwana Simon Kiriko, atueleze labda kufikia sasa mumeweza kukusanya yapi?
Asante sana. Kufikia sasa tumeweza kupata vijana 14 na hiyo ni baada ya kupachwa habari na wananchi. Na nitarudia tena kusema ya kwamba wananchi wakitupatia habari watu wachie hiyo kazi ingine itakuwa rahisi sana kwetu. Na tuliweza kupata hao vijana na tukapata mapanga. Hizo panga zimefungwa na tape nyekundu kuonyesha hiyo ni identification ya gengi fulani ambalo hatujaweza kulitabua, lakini DCIO wako kwa uchunguzi anapeleleza na tutaweza kutabua kama ni yale magengi ya hapa Mombasa tutayajua tu, lakini kwa sasa hatujajua ni watu gani hao. Lakini sasa wakati tulipata hiyo information tuliweza kumove haraka na tukaweza kufaulu kunasa hao vijana, na wengine walikimbia na bado tunawafuata.
Na baadhi yao tumewaona hapa, na ukiweza kulinganisha baadhi ya matukio na umeweza kusema kwamba huenda labda walikuwa wanapanga kuweza kutekeleza uhalifu. Kusonga mbele, labda mmeweza kujipanga vipi mikakati kuhakikisha kwamba mmeweza kutegua mipango kama hii?
Inaweza kuteguliwa tukipata habari, lakini sisi tuko nje, tuko kwa patrols kila wakati usiku. Ile kwanza tumejaribu kuangalia ile masaa ambao hao wanatekeleza hizo crime zao, na tuko nje. Kwa hivyo lolote wakijaribu tutapambana tu na tuko tayari.
Alafu sasa tunapoelekea katika msimu wa sherehe, manake ndio mwezi Disemba unafika, labda mmejipanga kivipi?
Area yote iko covered, tuko na operation order ile tumetengeneza ya kila area iko na vile tumepanga watu wamesimamia. Kwa hivyo area yote iko covered na tunahakikishia wananchi ya kwamba area ni safe. Hata wale wanataka kutembea vile wanatembea holiday wanakaribishwa Mombasa.
Hao 14 na mwanamke mmoja wa 15 mliowakamata wakiwa wapi?
Walikuwa kama vile nimesema, walikuwa wanane walikuwa kwa nyumba ambao haina mlango. Sasa polisi wakati walizingira, lakini wanne walimanage kutoroka. Hao wengine tulikuwa tumeonyeshwa nyumba zao. Informer wetu alikuwa very accurate na hiyo information yake ilikuwa very accurate. So tuliweza kwenda kwa hizo nyumba zao kama nyumba nne na tuliweza kuwapata. Yeah.
Wengine wamelalama wakisema bwana, mimi si mhalifu, mimi si mhalifu.
Hakuna mtu ukubali ni mhalifu. Hapana. Ndio unaona tuko na makoti. Kesi inaenda inafanywa kotini.
Tutarajie labda watakuwa wakifikishwa mahakamani lini?
DCI wako na hiyo upelelezi na lazima kulingana na katiba yetu lazima wafikishwe mahakamani kesho, hata kama tutaomba nafasi ya kufanya upelelezi zaidi, sababu ile upelelezi inahitajika hapa ni mrefu kidogo.
Asante sana OCPD wa eneo la Nyali akizungumza nasi, lakini nikikuchotea taswira kamili katika lile box lililoko pale, iwapo mpiga picha wetu Patrick Kanga anaweza kukuonyesha hapo, ndipo baadhi ya panga na visu vimeweza kuwekwa kama ushahidi. Tuweza kuzionyesha hapo awali kuhusiana na baadhi ya mpanga ambayo aliweza kupatikana hapo jana, na kulingana na maafisa wa polisi wanasema kwamba hili ni mojawapo ya tukio ambalo wameweza kulitegua kabla ya wakazi wa eneo hili la kaunti Mombasa kuweza kuvamiwa na wahalifu. Lakini pia kuna baadhi ya wale ambao waliweza kukamatwa walikuwa wanasema kwamba mimi si mhalifu, na jinsi OCPD wa eneo hili la Nyali akisema kwamba hakuna ambaye anaweza kukubali kwamba yeye aliweza kukamatwa. Na hivyo basi ni swala ambalo tunalifuatilia kwa karibu, hususan ikiwa kwamba eneo hili la kaunti ya Mombasa kumekuwa na misururu ya matukio ya utovu wa usalama, lakini kwa sasa tunaona pia maafisa wa polisi wakiweza kubadili mbinu, yani vipi wanaweza kutegua baadhi ya matukio ambayo yamekuwa yakiripotiwa katika kaunti hii ya Mombasa. Na kwa sasa basi tunataraji kwamba endapo uchunguzi utakapokamilika basi 15 hao ikiwemo mwanamke mmoja wataweza kufikishwa mahakamani, na pindi tu watakapofikishwa mahakamani basi tutaweza kujua labda ni mashtaka yapi ambao watakuwa wanakabiliwa, hususan kutokana na tukio la hapo jana. Walikamatwa katika maeneo ya Bombolulu mtaani katika kaunti hii ya Mombasa mjini Nyali.
Shukran sana Francis Mtalaki kwa taarifa hiyo. Ni